من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu na baada ya kumsalia Bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, katika darsa ya jana tulizungumzia tabia moja miongoni mwa tabia za Qur'ani, tabia tuliyofundishwa na Nabii Musa alayhi salam. Tukazisoma aya ziliyoko katika Suratul Qasas kwamba Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu asema, falamma qada Musa al-ajala wasara bi ahlihi anasa min janibi turi nara qala li ahlihim kuthu inni anastu nara la'alli atikum minha bi khabarin aw jadhwatin minan nari la'allakum tastalun. Jana tulipoisoma aya hii moja na tulijaribu kuifafanua, yani inatufundisha tabia gani, na tukaona kuwa aya hii yatufundisha sisi Waislamu kuwa tuwe na tabia inayoitwa al-iynaas. Al-iynaas ni ile tabia ya kulihisi jambo kabla lile jambo halijatokea, ikiwa ni jambo baya ukalizuia, na kama ni jambo zuri ukaliendea wewe haraka ili uyapate yale mazuri. Al-iynaas sio kuhisi tu, hata kuliona jambo kuwa hivi sasa kuna jambo fulani litatokea. Ikiwa ni jambo zuri uliendee mbio kulipata, na ikiwa ni jambo baya uliondoshe. Nabii Musa alayhi salam ndivyo alivyofanya. Alipokuwa na mkewe wakapotea njia, na baridi ni kali na ni usiku kama tulivyobainisha jana. Nabii Musa alihisi kwamba katika upande wa jabali la Tur, lile tunaosoma katika Qur'ani, watini wazaitun wa turi sinin, Turi Saina, Nabii Musa alihisi kuwa pale pana moto. Hii tulisema ni tafsiri ya kwanza ya kuhisi. Au tafsiri ya pili, hakuhisi Nabii Musa, aliuona ule moto hasa. Kwa hiyo yote mawili tunayazungumzia katika darasa letu, kuhisi au kuona. Alipohisi Nabii Musa hakumwambia mkewe tukae tungojee Mpaka tuone ule moto wa kazi gani ndio tuende. La, alimwambia mkewe, wewe ngojea hapa, naenda mimi. Yani ikiwa kuna mabaya kwenye ule moto niyaondoshe mapema kabla hayajawafikia, ama ikiwa kuna mazuri nifanye haraka kuwaletea mazuri yale. Hii ndiyo tabia ya Al-iynaas ambayo tumeipata katika hii aya tukufu iliyoko katika Suratul Qasas. Kadhalika tulijaribu kumtizama Mtume sallallahu alayhi wasallam, tukaona hata kabla ya Mtume Nabii Allah Ibrahim alayhi salam, katika kile kiswa chake yeye na mwanaye Ismaili, ilikuwa ile inas iko. Nabii Allah Ismail alipotoka nyumbani kwake akirudi, Nabii Allah Ibrahim alikuwa amekuja pale, kisha akatoka. Yule mtoto kufika, Nabii Allah Ismail alihisi anasa, alihisi kwamba hapa nyumbani kwangu leo kumeingia mtu. Akauliza tayari, hal jaakum min ahad, je, kuna yoyote aliye kuja hapa nyumbani? Tukamtizama na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtume alipokwenda katika vita vya Banil Mustaliq, tukaona Mtume sallallahu alaihi wasallam alipambana na mitihani kule, na miongoni mwa inas ambazo Mtume alituonesha, ya kwanza, alipopata habari mtume wetu kuwa kuna kabila lajikusanya lije likupige vita, Mtume hakuketi angojee, alimtuma mtu ende akachunguze Al-iynaas, ili kama kuna mazuri uyapate haraka, kama kuna mabaya ujiepushe mapema. Mtume akamtuma sahaba akaenda akachunguza, sahaba akaona ni kweli, akaja mwambia Mtume habari ni za ukweli. Mtume sallallahu alaihi wasallam akazichukulia hatua. Tukabainisha kadhalika kuwa katika hivyo vita Mtume alipambana na Abdullah ibn Ubay bin Salul. Abdullah ibn Ubay akayafanya aliyoyafanya, akasema kwa tukirudi Madina Muhammad nitamtoa mimi. Na Saidina Umar aliposikia hizo habari akamtaka Mtume amwamrishe mmoja katika masahaba ammalize Ibn Bishri. Mtume akamwambia Saidina Umar, subiri. Sasa jana haya tuliyazungumza kwa upana kuwa hii ni mojawapo wa tabia ambazo sisi walezi twatakiwa tuwe nazo. Si lazima mlezi kama tutakavyobainisha mwisho, lakini sisi wasimamizi twatakiwa tuwe nazo. Yaani kwenye majumba yetu tuwe tuna tabia ya kuhisi hata kama hatujaona. Tukihisi hatari ndani ya nyumba itakuja, kabla haijaja tuiondoe, au tukiiona hatari haijakuja lakini itakuja, tuiondoe kabla ile hatari haijakuja. Ndio mafunzo ambayo tuliyapata jana katika aya hii ya Suratul Qasas. Leo ni kipande kidogo tukamilishe, kisha tuwe tumeamaliza maudhui yetu. Katika vita tulivyovitaja jana va Banil Mustaliq, ambavyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikwenda na akapata ushindi na akamuoa Juwairia bintul Harith ibn Abi Dhirar. Katika vita hivi ambavyo yule Abdullah ibn Ubay alifanya aliyoyafanya, kuna na mengine tena aliyafanya. Na katika hayo pia Mtume sallallahu alayhi wasallam alituonesha al-iynaas. Abdullah ibn Ubay alipatiliza katika tukio lililotokea kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Katika hivi vita Mtume alikwenda na mama Aisha, ilikuwa vita vya Banil Mustaliq vile. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na ada, ikiwa kuna safari ama kuna mahala yuenda kwenye vita, akipiga kura kati ya wakeze, yule ambaye kura itamwangukia Mtume ndiyo humbeba akaandamana naye katika hiyo safari ama katika huo mwendo anaokwenda. Safari hii katika vita hivi kura ilimwangukia mama Aisha. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasuhubiana naye kuenda, na wanawake walikuwa wakichukuliwa vitani na walikuwa na kazi kubwa wakifanya wakati wa jihad.
Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya vita, baada ya kuwaamrisha masahaba waondoke kwa sababu ya maneno yaliyosemwa na Abdullah bin Ubay bin Salul, Mtume hakutaka Waislamu wayatie mdomoni mara yalete vita kati yao kwa wao. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoamrisha masahaba waondoke, walifika mahala kwenye majumba fulani wakashukia kupumzika. Mtume alipoamrisha watu waondoke, Sayyidatuna Aisha radhiallahu anha alikuwa amekwenda kukidhi haja, amekwenda katika baadhi ya haja zake. Akirudi mama Aisha akakuta Mtume sallallahu alaihi wasallam ameshaamrisha watu na washaondoka, haoni mtu pale mahala, amebakia peke yake mke wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, watu hawako. Akajiambia moyoni mwake, mimi nikisema nitaondoka hapa basi watu waweza nikosa, wakarudi hapa pia wakanikosa, bora nisubirie hapa hapa, wakinikosa watakuja hapa. Na Aisha hakufanya makusudi, alikwenda kukidhi haja. Aliporudi akijiangalia katika kifua chake, katika shingo yake amepoteza kuna nini kipande katika ule mkufu aliovaa tunaita lakt, alikuwa ameiangusha, na mkufu wenyewe ulikuwa si wake, alikuwa ameazimwa na dadake. Sasa akaona hii ni amana ya wenyewe, nimeazimwa, akarudi kwenda kutafuta. Akirudi kutafuta, wale walioamrishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam waondoke, kuna wale wenye kumbeba, yani nana Aisha yuaingia katika mahmil, wanaita lile kama jumba la kumbebea mwanamke lile. Nana Aisha alikuwa nyama zake ni nyepesi, inaelezea hadithi, alikuwa bado yani ni mwembamba kiasi cha kuwa si mwepesi, akiingia pale wale wenye kumbeba hawahisi uzito wowote. Sasa kwa kuwa wanajua alirudi, wakajua ashaingia ndani ya hili jumba, wacha tumbebe tuondoke naye. Kumbe nana Aisha ameondoka tena, amekwenda kutafuta alichokipoteza. Wao hawakuhisi kuwa ndani ya hili jumba hakuna mtu, wakaondoka. Na Aisha akirudi hakuna watu, akaona wacha nibakie hapa hapa, watarudi kuja kunitafutia hapa. Akijibwaga katika ardhi kusubiri, usingizi ukamchukua. Na kule bado watu hawajajua kuwa na Aisha katika lile jumba hayuko. Usingizi ukimchukua Sayyidatuna Aisha radhiallahu ta'ala anha, akija kushtuka, ameshtuka na neno la mtu yuasema, asema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, ndio neno lilomshtua. Akifungua macho amuona ni bwana mmoja katika masahaba za Mtume swalla sallam akiitwa Safwan. Safwan yuko pale, na Safwan ashaelewa, ashamjua yule ni mke wa Mtume, sababu walikuwa wanawajua wake za Mtume kabla ya aya za hijab, wanawajua. Akajua huyu si ni mama yetu Aisha ummul mu'minin, mbona yuko peke yake hapa? Safwan na yeye kubakia kwake nyuma mpaka kuja kumpata mama Aisha. Ulama wanaeleza liannahu kana kathiran naum, alikuwa akilala sana huyu Safwan, alikuwa akipenda kulala. Sasa sana sana katika misafara huwa yuko nyuma, huwa ameachwa kwa sababu ya kulala. Akamteremsha mnyama wake bila kuzungumza neno lolote, na Aisha akapanda, ikawa katika kipando kimoja kumepanda Safwan pamoja na mke wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanakuja na ukiwaona utakuwa hujui watoka wapi. Wakaufuata msafara mpaka wakaufikia. Basi kila mmoja alisema lile ambalo alijua yeye la kusema. Wenye kusema hili mke wa Mtume, wenye kuona yamefikia hapa. Hawa walokuwa wakiyaona haya mambo, yani dhanna zao wamezipeleka mbaya, wamefikiria yale maovu, ni wanafiki wakiongozwa na Abdullahi bin Ubay bin Salul. Abdullah bin Ubay yeye ndo akawa wa kwanza mwenye kuanza kusambaza hii ni kasumba, kuwa mmeona jamaa, Umeona mke wa Mtume ankuja na nani? Nyinyi si mmeshuhudia? Ikaanza kuenezwa kuwa mke wa Mtume amekurubia machafu yeye na Safwan bin Mu'attal. Haya ndugu zangu, taka tuelewe ni mambo ambayo usipokuwa na Al-iynaas, usipokuwa na tabia ya kuiangalia mbele ikoje, kuangalia kesho itakuwaje, waweza ukaona umeshaacha mke tayari. Kwa sababu maneno yakizungumzwa kama hivyo, sisi tunaweza kuambiana katika ile misomo yetu, lisemwalo lipo na kama halipo liko njiani. Kwa hiyo waweza ukasema huyu mke wa Mtume, hatusemi yani tunaongea huyu mke wa Mtume amefanya, na kama hajafanya atafanya, kulingana na huo msemo alisemwalo lipo. Sasa wakayashika wale munafiqun, jamaa, mke wa Mtume amefanya, na Aisha hajui kitu gani chazungumzwa, mwenyewe amekwenda zake kwake, na kwa bahati mbaya kuanzia alipoingia nyumbani kwake aliugua karibia mwezi, hasikii vizuri, ikawa yuko ndani hatoki nje. Habari huko watu wote wanazijua, ila yeye Aisha habari zile hazijui. Ni habari za kuuma, na ndio pale tunasema hakuna mtu aliyosema kumshinda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yani wewe ukiona wafanyiwa mabaya, basi wewe hujamfikia Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofanyiwa mabaya. Itoshe huku Mtume kuzungumzwa katika mtu wake, mkewe wa nyumbani, tena mke anayempenda zaidi katika wake zake. Itoshe kwamba ni jambo la kuuma. Wewe haujapigwa mawe bana. Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya nini? Alipigwa mawe. Wewe hujafukuzwa kwenu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alifukuzwa Maka kwao na watu wake wakataka kumuua. Yani hakuna kitu utajifikiria wewe ila ukimtizama Mtume utahisi upate subra kwa kumwangalia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Mtume yakafikia mahali mpaka akaweka masahaba kuwashauri, nifanyeje? Mnaoyasikia ni haya maneno yazungumzwa na wahi umechelewa, sijui ni ya kweli wala si ya kweli. Lakini katika kipindi chote Mtume amefanya subra, hajachukua uamuzi wowote. Masahaba akamshauri ushauri mbalimbali. Miongoni mwa masahaba waliomshauri ni Sayyiduna Ali ibn Abi Talib. Sayyidina Ali akamwambia Rasulullah, ikiwa ni mimi basi naomba ubadilishe, uangalie mke mwingine, mwache. Masahaba wengine wakamshauri Mtume akamwambia Rasulullah, fanya subra, Ummul Mu'minina hawezi kusongelea jambo kama hilo. Mama Aisha ni mama, sisi twamjua, hawezi kufanya jambo hilo. Kwa hiyo ikawa kuna wengine wanamshauri Mtume na wengine wanamshauri Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtume akapanda mimbar kuhutubu, akawaambia masahaba, ni nani ambaye atanitakia udhuru kwa mtu ambaye yamenifikia mimi maneno anamzungumza mke wangu, na mke wangu mimi sijamjua na tabia yoyote isipokuwa tabia mzuri. Nani atanitakia udhuru kwake? Na ikiwa ni huyu Safwan anayetajwa kwangu, alikuwa akija lakini hajawahi kuingia nyumbani kwangu ila yaingia na mimi. Yani haingii nyumbani kwangu akiwa peke yake, anaingia nyumbani akiwa na mimi. Mmoja katika masahaba ambao alikuwa ni Usaid ibn Hudhair, alipoona Mtume ameanza kusema maneno haya, akahisi Mtume ameudhika kwa yale anayozungumzwa, akamwambia Rasulullah, mimi nataka nimmalize Abdullah ibn Ubay bin Salul. Usaid bin Hudhair ni katika Muhajirin, Abdullah ibn Ubay ni katika Maansar, tena ni katika kabila la Khazraj. Basi Saad ibn Ubada kile kishipa cha kikabila kikamgusa, akaona haiwezekani kiongozi wetu amalizwe. Abdullah ibn Ubay katika kabila letu sisi Makhazraji. Akaanza kujibizana na Usaid kwamba huwezi kumgusa. Angalia ile hatari, huwezi kumgusa. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameuliza nani atakayenitakia udhuru, anaonesha kuwa hakufurahi. Usaid bin Hudhair akamwambia Rasulullah, mimi nitamaliza. Saad ibn Ubada akainuka na yeye kumtetea Abdullah bin Ubay bin Salul. Mtume sallam akawatuliza baada ya kuwa wamejibizana na kila mmoja ataka kutetea kiukabila, huyu ataka kufanya kikabila na huyu kikabila.
Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam baada ya kuwatuliza zile habari zikamfikia mama Aisha kwa njia zilomfikia kuwa kuna maneno yazungumzwa. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamfuata mkewe, amwambia kuna maneno kadhaa kadhaa yamenifikia, na mimi sidhani kama mke wangu waweza kufikiria jambo kama hilo, wacha kulifanya. Fa in kunti qad almamti bidhanbin, ikiwa basi uliwahi kufikiria dhambi kama hilo, basi rudi kwa Mwenyezi Mungu na utubie kwake. Mtume amwambia mama Aisha. Na ikiwa kwa sababu Mwenyezi Mungu yuampenda mja mwenye kutubia na kurejea kwake. Na Aisha radhiallahu anha wakati huo amesharejea kwao, maana yale maneno yanayozungumzwa kwako huwa hakuketiki, amesharejea kwao nyumbani. Na Aisha akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ikiwa Saidina Abubakar yuko hapo babake, akamwambia mimi najua kuwa nikiwaambia sikufanya hamutoniamini, na Mwenyezi Mungu ni shahidi yangu kuwa mimi sikufanya. Na lao nitasema urongo niwaambie nimefanya, mutaamini nyote, kulingana na maneno yanayozungumzwa mjini na kusambazwa, nyote mutaona ni ukweli. Lakini mimi sina la kusema ila nayasema maneno yaliyosemwa na Sayyiduna Yusuf alayhi salam. Nabii Yusuf alisema fasabrun jamil wallahu almusta'anu ala ma tasifun. Mimi nafanya subra, Mwenyezi Mungu katika hii subra yangu atanilipa. Kwa ufupi, Mtume sallallahu alaihi wasallam akateremshiwa aya katika Qur'ani ambazo mpaka leo ziko zinazobainisha kuwa na Aisha hakuwafanya yale, na wale munafikina walikuwa ni warongo. Abdullah ibn Ubay alifedheheka mara mbili baada ya vita vya Mustala. Alifedheheka kwanza, alisema tukirejea Madina tutamtoa Muhammad. Maneno alipomfikia Mtume akakataa, zikashuka idha jaaka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah, paka mwisho yaquluna la irja'na ila almadina. Alisema kuwa mke wa Mtume sallama amefanya. Aya katika Qur'ani zikashuka kusema kuwa mke wa Mtume sallama hakufanya. Basi Mtume sallama akaamrishwa kila aliyemsingizia urongo mama Aisha apigwe mboko 80. Wakapigwa watu mboko 80 80. Wakiwemo katika waliopigwa ni Hassan bin Thabit aliokuwa akipenda kumsifu Mtume kwa mashairi. Wakiwemo waliopigwa mboko ni Hamna binti Jahshi ambaye ni dadake mke wa Mtume Zainab binti Jahshi. Lakini Abdullah bin Ubay hakupigwa mboko. Abdullah bin Ubay yeye aliona mimi kupigwa hizi mboko haiwezekani bana, hizi za wale. Yeye akasema mimi siwezi kuadhibiwa katika hili. Basi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama baada ya masiku, adhabu yake iko kwa Mwenyezi Mungu. Abdullah bin Ubay baada ya masiku, siku hiyo amuita Saidina Umar, amwambia Umar, kaifa tara, waonaje? Ama wallahi law qataltuhu yawma qulta li uqtulhu, lau ile siku ulionambia nimuue ningeamrisha auliwe, basi wakumbuka siku ile kulitokea nini? Hapa ndio tuaja katika ile Al-iynaas. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikataza Abdullah bin Ubay auliwe, Mtume alikataza. Na lau angeliamrisha auliwe, basi kungelitokea tatizo, Waislamu kwa Waislamu wangelipigana, Waislamu kwa Waislamu wangeliuana. Kwa sababu gani wangeuana? Hawa wanamfuata huyu bin Ubay, wangeona ameonewa, wataka kumlipia kisasi. Hawa wanamsikiliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanaona Mtume ametoa hukumu ya sawa. Abdullah bin Ubay angepata kundi lake, na huku kungekuwa na kundi la Mtume, na wote Waislamu wangelipigana Waislamu kwa Waislamu. Lakini Mtume amwambia Umar, siku ile uliniambia niamrishe auliwe, mimi sikuamrisha. Waona, lao ningeliamrisha auliwe, siku ile Waislamu kwa Waislamu wangeliuana. Hii ndio Al-iynaas. Yani Mtume amehisi kutakuja hatari nikiamrisha huyu mtu auawe, kutakuja hatari mbele. Akamwambia Umar tusimuue. Lakini amekaa mpaka siku za mbele, amefikia mahali Akifanya jambo, wale watu wake waliokuwa wakimwamini ndio wanaomkemea, ndio wanaomkanusha, ndio wanaomwambia bana, wewe ukiendelea hivyo tutakuonesha. Wanampinga. Mtume amwambia angalia, amwambia Omar, angalia hawa watu ambao ilikuwa wake leo wankuwa watu wetu. Hawa watu ambao lao tungemuua wangetupiga vita leo wankuwa watu wetu. Hapa ndugu zangu, ndiyo tunapopatizama sisi katika hii aya kwamba al-iynaas ni tabia inayotakiwa kuwepo kwa Muislamu. Watizama mbele, kuna hatari gani itatokea nikifanya hivi? Kuna mazuri gani nitayapata nikifanya hivi? Ikiwa kuna hatari itatokea, waiepusha mapema, haufanyi. Ikiwa kuna mazuri yatatokea mapema mapema wafanya, ndio al-iynaas. Sisi wakati mwingine hatuoni zaidi ya pua zetu, hatuoni. Yani tukitizama mwisho wetu ni hizi pua, hatuangalii tukafika mbali. Tukitoa hukumu si hukumu za hikma, tukiamrisha jambo si maamrisho ya hikma, tukifanya jambo si jambo la hikma. Yani tufanya mambo bila kuwaza yataleta athari gani, bila kuwaza yatakuwa mazuri kwetu kiasi gani, tunajifanyia tu. Lakini mfumo mwingine tunaopata katika Quran kuwa tuangalie lile jambo halafu ndio tulisongelee. Tukihisi lina uzuri au tukiona lina uzuri tufanye, tukihisi lina ubaya au tukiona lina ubaya jambo lile tulikimbie moja kwa moja. Ndugu zangu, twendeni katika mwisho wa haya maudhui tupate kuyakamilisha. Hii inas ama hii tabia ya kulihisi tatizo kabla halijakuwa uliondoshe, au kama ni zuri ulikimbilie wewe, hii ni inas. Hii ni je, yatakiwa iwe kwa kina nani? Nani ambaye anatakiwa awe na inas? Na ni zipi sababu ambazo zinampelekea mtu kuipata hii tabia? Kwanza, wanaotakiwa wawe na tabia ya inas ni viongozi wote. Kwanza, hawa viongozi wote watakiwa wawe nalo hili funzo, wasijifanyie mambo tu. Wewe angalia athari zinazoweza kupatikana kwa sababu ya mtu kufanya mambo bila kuangalia yafanya nini. Angalia katika hii nchi yetu ya Kenya, ni hivi majuzi tu, hivi majuzi katika kura, wallahi hii Mombasa Mungu ndo anayejua ilikuwa katika hali gani, lakini Mombasa kila mtu ilikuwa rabbi rabbi nafsi, kila mtu alifanya bidii akaeka stoki, akaeka akiba nyumbani. Kila mtu kama ana mwanaye yuko safari, ana familia yake yuko safari, aliiregesha nyumbani. Na kama mtu yuko mji aona hapa mimi si kwetu, alisafiri akarudi kwao. Mwajua sababu? Sababu waliotufanya tukafikia hatua hii ni viongozi wetu. Hawa viongozi ambao tushapeleka katika pesa ndio waliotufanya tukafikia hapo, kwa matamshi wanaoyatamka bila kufikiria. Mtu yuaona akizungumza mambo ya ukabila, aona ameitengeneza sana, kumbe hajui ameharibu. Mtu aona akizungumza akijikua na kujiona kwamba mimi nina watu tutaharibu tutanini, aona ametengeza sana, alafu sisi ndio tukafikishwa mahali kila mtu rabi rabi nafsi, tuomba ile siku ipite salama. Wengine hata kwenda kupiga kura hawakutoka. Kwa sababu gani? Nisije nikatoka mara uko nje kikatimka, alafu ikawa ni balaa. Na kulikuwa kukitangazwa wazi, hata rais wetu alitangaza, sio piga kura, rudi nyumbani kwako, subiri matokeo, usiranderande, manake hakueleweki. Yamfikia vipi haya? Kwani kura tuanza sisi wa Kenya kupiga? La. Lakini viongozi wetu zile lugha wanazozizungumza zatakiwa ziangaliwe. Sasa hii wanatakiwa waijue wao kama viongozi kwamba tabia ya kuhisi tatizo usijisemee, angalia haya ninayoyasema yana advantage gani na yana disadvantage gani. Angalia kwanza kabla hujazungumza. Kama kuna mazuri yatakuja, zungumza. Kama kuna mabaya yaepushe mapema. Mwangalie Saidina Abubakar radhiallahu anhu wakati wa khilafa yake, na yeye ndio kiongozi, alikuwa akichukua kijiwe akikitia chini ya ulimi, chini ya ulimi atia kijiwe. Cha nini hicho kijiwe? Asema kabla sijaongea naangalia ninachokiongea kina faida gani kwangu na kina madhara gani kwangu. Nikikiona kina faida natoa, naongea. Nikiona kina madhara, bora jiwe libakie linizuie kuzungumza. Hawa ndio watu waliokuwa na al-iynaas, wanaangalia tatizo, ikiwa linasababishwa na ulimi, basi anauzuia ulimi wake mapema. Kama viongozi wanatakiwa wajifundishe tabia ya kusoma mambo, kusoma matukio. Hili nikilifanya litaleta nini? Hili nikilifanya lita affect watu kiasi gani? Kisha ndiyo kama ni la kufanya afanye, kama ni kuondosha madhara mapema na asifanye. Watu wa pili wanaotakiwa wawe na al-iynaas baada ya viongozi, wa pili wanaotakiwa wawe na al-iynaas ni wazazi, kina baba na kina mama. Sisi kama mababa pamoja na mama zetu tutakiwa tuhisi mapema kwa watoto wetu kabla hakuja kuja mabadiliko, mapema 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 katika tabia za mtoto. Mtoto ni mpaka achunguzwe. Huu si ukoloni, kwa sababu wengine huona kama ambaye huoni udikteta. Basi huu si udikteta, huu ni kwa maslahi ya uongozi wako, huu ni kwa maslahi ya kujisalimisha na masala mbele ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Usiende kuulizwa. Umjulie mtoto wako mapema, mwanangu rafiki yake ni nani? Mwanangu akitoka hukaa wapi na hukaa na nani? Mwanangu yuarudi nyumbani saa ngapi? Siku kama siko yuko na mamake, huwa yuwakaa vipi na mamake? Anampa uzito gani mama? Mambo kama haya uyajue bila kutenga wakati maalum wa kurudi nyumbani, sababu baadhi yetu nyakati za kurudi nyumbani zajulikana, mpaka mtoto anajua baba akitoka saa hii atarudi time fulani. Kwa hiyo time ambazo baba hayuko yafanya atakalo, baba akirudi ndio ajifanye kijana mzuri. Haya yote ni sharti tuyajue, kisha ndiyo tuweze kuzirekebisha zile tabia za watoto wetu. Watu watatu wanaotakiwa kuwa na al-iynaas baada ya wazazi ni walimu. Walimu, mwalimu kama mwalimu, ukiona tatizo kwa mtoto wasiliana na mzazi kabla tatizo halijakuwa kubwa. Wewe kila ukiwa shule wamwona ule mtoto ana tabia ya kuwanunulia wenzake vitu, mara mnunulia huyu hichi, muulize mzazi wake, wewe ndio unayempa mtoto wako hizi pesa za kufanya hivi? Ili kama yuampa umwelezee, yuamharibu mapema mwanaye, amzoesha kushika pesa mapema, jambo ambalo laweza mletea matatizo baadaye, aingie hata kwenye uwizi kuiba nyumbani, sababu amezoea kupewa pesa nyingi, sio kutompa kabisa. Au labda mtoto yuaiba nyumbani, yule mzazi mwalimu awe na mawasiliano na mzazi mapema. Hii yote ije katika kuhisi au kuona lile jambo, kisha yule mzazi mwalimu afanye bidii kulitatua lile jambo mapema. La mwisho ni vijana wakubwa katika familia. Vijana wakubwa, kuna baadhi ya nyakati mambo yanayofanyika nyumbani ni kwa mchango wa yule wa kwanza katika familia, kwa mchango wake. Labda kwa sababu wa kwanza ni mtoto wa kiume, alikwenda huko akabeba msichana wa watu akamtia mimba, halafu huku nyumbani ameacha athari alichokifanya. Yafikia mahali wale wadogo zake wa kiume wanaona kufanya hivi kwetu jambo liko, alianza wa kwanza wetu, kumbe ule wa kwanza ndio alochangia ile tabia iendelee. Pengine ni mtoto wa kike ndio wa kwanza. Sasa hawa wa kwanza wa kwanza hawa ndio wanaotakiwa wawe nayo hii tabia zaidi, kusudi kuwarekebisha walioko chini yao katika kuwasaidia wazazi kuhakikisha maslahi ya ndugu zao. Hawa tuliowataja ndugu zangu, sio njia ya kuwadhibiti, ni njia ya kubainisha tu kuwa hawa ndio wanaotakiwa wawe na tabia ya al-iynaas. Ni zipi sababu za inas?
Hiyo ndio itakuwa sehemu yetu ya mwisho. Yaani nikifanya nini mimi ndio nitakuwa na hii tabia ya kuhisi mambo kabla ya kutokea. Nikifanya nini mimi ndio nitakuwa na hii tabia ya kuyaona mambo kabla hayajafanyika, kama ya kuondoa yaondoe, kama kuacha niache. Kufanya nini? Wanasema wenye kusema, wanasema jambo la kwanza ni ujifundishe kusuhubiana na watu wazima wenye busara. Jifundishe kusuhubiana na watu wazima. Angalia tofauti ya kijana ambaye babake alikuwa naye kila mahali, akienda msikitini anaye, akirudi nyumbani anaye, akienda huku anaye, na kijana ambaye alikuwa ni rafiki tu mwenzake. Angalia anayekulia na akili sana huwa nani? Utaona ni yule ambaye kila mahali akisuhubiana na nani? Na babake, kwa sababu huwa ana mengi ameyasoma kwa mzazi wake ambayo yule aliyokuwa na rafiki hajayasoma yale. Kusuhubiana na watu wenye busara. Ile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inasemaje? Mtume ameketi na masahaba, kukaletwa chombo cha maziwa. Mtume ameletewa zawadi ya maziwa, anwe yeye na waloko naye. Mtume baada ya kunwa yeye, kwanza nikienda upande wa kulia, alafu ndio kimalizie upande wa kushoto. Upande wa kulia alokaa ni mtoto. Anza kupafikiria hapa, alokaa upande wa kulia ni mtoto mdogo katika majlisi ya Mtume. Mtoto mdogo apataje nafasi mpaka kukaa hapa kulia ni kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Apataje nafasi hiyo? Lakini si kwa sababu huyu mtoto labda ni mkosefu wa adabu ndo aliketi pale, la, ni kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa watoto akiwaeka karibu wazisome tabia kwake yeye Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, akiweka karibu. Mtume amuuliza ule mtoto kuliani, amwambia, waniruhusu atadhanu li an u'tiyahu man ala yasari, waniruhusu haya maziwa kabla ya kuleta huku kuliani ambako uko wewe mtoto mdogo, waniruhusu nipeleke huku upande wa kushoto? Mtoto akamwambia Mtume, la, sikuruhusu. Na ni mtoto mdogo. Watu wote wakashtuka, hamruhusu Mtume. Mtoto akasema maneno mazuri, akasema, ya Rasulullah, sisi sote tulioko hapa, mtu ikiwa yuwapewa kitu na wewe huwa hayuko tayari kiende kwa mwingine, kwanza yuataka akipokee mwenyewe kwako. Kwa hiyo na mimi pia sikubali fungu langu ninalolipokea kwa Mtume aanzie kwanza mtu mwingine, nipe mwenyewe fungu langu ninalolipokea kwako, kisha alafu ndio wengine waendelee. Angalia maneno ya busara. Sasa tunapokuwa na usuhuba, tunapokuwa na ukaribu na wazee wenye hikma, tunapokuwa na ukaribu na wazee walioishi haya maisha, wamepitiwa na mitihani mingi katika haya maisha, wanajua mengi katika haya maisha, waliotangulia kuliona jua mbele yako, waliopitiwa na mitihani mbali mbali, ndio pale utachuma zile hikma zao, ndio pale utachuma busara zao, utafikia mahali tabia hii sasa we unayo, umeirithi kwa wazee uliosuhubiana nao. Angalia Ibn Abbas. Ibn Abbas ni kijana mdogo. Saidina Umar anasema nini? Kila mahala mimi nilikuwa nikimweka Ibn Abbas mbele, kila mahala namchukua Ibn Abbas. Baadhi ya masahaba wakasema hata sisi pia watoto tunao. Wameona kama mbele Saidina Umar, mbona kila siku amweka huyu mtoto tu mbele? Hata sisi pia watoto tunao, tuwalete. Lakini hani majlisi ya wazee, watoto wende na watoto wenzao. Hawajui kama Saidina Umar kumleta Ibn Abbas pale ni kwa sababu ni mtoto ambaye yuko tofauti na watoto wengine, ni mtoto ambaye amechuma mambo kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Saidina Umar akampa mtihani Ibn Abbas mbele ya wale wazee, na wale wazee wakafeli, akafaulu Ibn Abbas. Alipowauliza mumeelewa nini kuhusu idha jaa nasrullahi wal fathu, wale ikawajibu la watatiza, Ibn Abbas mtoto mdogo akalijua. Haya anakuja ndugu zangu, baada ya kuwa na ukaribu na watu wenye busara, watu wenye hikma ambao tumewataja kama watu wazima. Wanasema jambo la pili ambalo litakupa tabia ya al-iynaas ni kujifundisha kuacha ukabila. Jifundishe kuacha ukabila ndugu yangu, jifundishe, kwa sababu kuna baadhi yetu mpaka leo Mpaka sisi bado sisi Waislamu, lakini ukabila uko ndani ya nyoyo zao. Sisi Waislamu kwaweza kukawa na jambo jirani, lakini likafanywa kikabila kabisa. Yani wewe jirani hata usialikwe, kisa pengine wewe si kabila lile. Kukitokea mambo hapa na hapa, tunajisahau, tunalemea upande wa kabila zetu, tunaiacha haki. Huu ukabila ni tatizo. Ukabila ni tatizo. Tulizungumza jana, Mtume aliwaambia nini masahaba? Da'uha fa innaha muntina, acheni ukabila. Mtume aliwaambia masahaba, ukabila ni uvundo. Na naam, ukabila ni uvundo. Wapi palikuwa na ukabila pakatengea? Tuambianeni wapi? Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mambo ambayo aliyazungumza yakamfanya Bilal apende Uislamu ni ili la kuacha ukabila. Bilal alikuwa hajakutana na Mtume, Bilal alikuwa hajaonana na Mtume akamsikia maneno yake bado. Lakini aliposhikwa Ammar bin Yasir akapelekwa pale ataka kuadhibiwa, akawa Ammar yuaeleza yale aliyoyasikia kwa Mtume. Sasa sababu Ammar amekaa na Mtume na ameshamwamini Mtume, Bilal bado. Ammar yazungumza, wale wanamuuliza, wanamwambia twasikia huyu Muhammad wenu asema eti watu ni sawa sawa. Ammar anambia naam, katika dini yetu ya Uislamu watu ni sawa sawa kama meno ya shanuo, hakuna tofauti, mweupe mweusi, aliye Mwarabu asokuwa Mwarabu, kabila hili, hakuna tofauti kwetu sisi. Mbora ni mcha Mungu, huyo ndo mbora, awe atakapokuwa. Wakamwambia Bilal, mtie adabu huyo mpaka atofautishe kwamba kuna mtumwa na kuna bosi wake, kuna mtu wa chini, kuna mtu wa juu. Bilal yale maneno akashamwathiri, ameona hawa watu naishi nao miaka mingapi wana ukabila hawa, nimesuhubiana nao miaka mingapi wananitumisha kama punda, yani kwa wao mimi si mwanadamu. Leo hii nasikia maneno mazuri, leo hii nasikia maneno ambayo yanapinga ukabila. Bilal akaona hii ndio dini ya kuifuata. Hakuna lingine lilomvutia Bilali, ni kwamba alisikia maneno yanayoonyesha hakuna ukabila. Na ndio ile siku katika kile kisa maarufu, Bilal azungumza na sahaba mwenzake, wakapishana kimaneno. Yule katika kujibizana jibizana akamwambia Bilal, niondokee hapa yabna sauda. Hivyo yabna sauda, mtoto mweusi aliyezaliwa na mama mweusi, kisa na sababu yeye mweupe. Bilal neno likamchoma, akaenda kumwambia Mtume, ya Rasulullah, fulani tumejibizana kweli, lakini ameniambia mimi mweusi, mtoto wa mama mweusi. Mtume akamwita yule sahaba akamuuliza, asababta Bilalan, umetukanana na Bilal, yani mumejibizana mkarushiana maneno. Yule sahaba akamwambia Mtume, naam. Akamwambia umemtajia mamake? Akamwambia Rasulullah, ndivyo ilivyo, tukijibizana kimaneno mtu akutajia mamako. Umemwambia kwamba yeye ni amezaliwa na mama mweusi? Nimemwambia. Mtume akamwambia, wewe una tabia za kijahilia, innaka mruun fika jahiliya, wewe bado una tabia za kijahilia zile kabla mtume hajapewa utume. Sahaba akashtuka, ya Rasulullah, hapa nilipo? Mtume akamwambia naam, hapo ulipo una ujahilia.